Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Sawa, sisi tupo na PMBet ambao tunatuwakilisha vizuri zaidi, tunazungumza kimichezo huku visiwani Zanzibar. Tumekutana na Jimmy Kindoki. Bwana ndugu yangu sijakutana naye kitambo sana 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 sana. Ulikuwa wapi?
Don't stop, move.
Unakumbuka wapi hiyo?
Bwana, nakumbuka kitambo sana wakati huo Yanga alikuwa anapitia mazingira fulani magumu hivi. Kwa wenzetu ilikuwa zikipigwa ngoma kama hizo wanaruka sana. Sasa hizi zamu yao.
Wanachekelea. Sasa hivi zamu yenu kuonesha meno.
Sasa hizi zamu yetu maana sisi tunaruka madude kama hayo. Lakini all in all tupo Zanzibar, tayari kabisa kwenda kuwakabili Azam FC. Ni mechi ambayo ukiiangalia au ukiitazama kwenye makaratasi unaweza ukaiona kama ngumu, lakini kwenye pichi ni mechi kama mechi zingine.
Jimmy.
Ni mechi ambayo Yanga anakwenda kama bingwa mtetezi kwanza wa ligi. Nakuja. Kama bingwa mtetezi wa ligi, lakini ni mechi ambayo Yanga anakwenda kama bingwa mtetezi wa kombe hilo la FA.
Bingwa mtetezi tena.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yanga anaingia kwenye mechi hii akiwa ni bingwa. Unanielewa? Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba Azam siku kama ya leo anachotakiwa kufanya ni kutumia muda mwingi sana labda ku defense. Sababu kiuhalisia akisema apishane na wachezaji wa Yanga, ashambulie na Yanga ishambulie, automatically hawatakuwa na uwezo wa kucheza ndani ya dakika 90 wakiwa na pumzi ile ile, pumzi inaweza ikakata, mwisho wa siku akafungwa. Kwa hiyo labda defense, na atatumia mbinu ya kudefense sababu Yanga ni klabu iliyokuwa bora. Leo tuta apply mpira ambao tuliutumia kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns kule Afrika Kusini. Ile robo finali tuliocheza kule, mpira ule ule tunakwenda kuutupa leo ndani.
Mnakopi na kupesa.
Tuna ukopi na kuupesi ndani ya New Amani. Kwa hiyo leo Wazanzibari watapata burudani ambayo waliishuhudia kwenye robo finali ya Champions League, wataishuhudia hapo. Lakini kiuhalisia ni kwamba baada ya kuchombeza sasa tuje katika userious kwamba sisi tunakwenda kwenye mechi hii tukiwa tunaamini kabisa tuna taji moja mkononi la ubingwa, lakini tunahitaji taji la pili, na wanachama wetu na mashabiki wanaamini Yanga kwa ubora tuliokuwa nao tuna haki ya kubeba hayo makombe. Na ukiitazama Azam kwa namna ambavyo ilivyo, umeelewa? Sisi tulicheza nao kwenye ligi, mechi ya mwisho walitufunga, lakini walitufunga tukiwa tunajiandaa kwenda kucheza mchezo mkubwa wa kimataifa. Leo tunakutana na Azam tukiwa tumemaliza michezo yote, huu ndo wa mwisho. Yaani hatuna cha kupoteza, kwa hiyo tunaenda kujilipua.
Yaani wamekuja wakati mbaya.
Azam anaenda kupelekewa moto ambao hajawahi kuuona katika maisha yake. Tunakwenda kucheza nao tukiwa na kumbukumbu kwamba mechi iliyoisha walitufunga. Kwa hiyo leo tunawapelekea mziki ambao hautakuwa na kipimo wao cha kuweza kutuzuia tusiwafunge. Naam.
Wanasema wanaingia na imani ya kwamba pengine ushindi wa mwisho waliopata dhidi yenu katika mchezo wa ligi ukawasimamia leo hapa kuonesha ubora wao huo katika kutetea hili kombe, na wao wanalitaka hasa, maana wanalihusudu kupitia viongozi wao.
Kwa sababu ile ni timu ya mpira wa miguu na yenyewe ina malengo yake. Lakini kwa bahati mbaya sana, pamoja na ubora Azam ambao ako nao, anakuja kucheza na timu iliyokuwa bora zaidi yake. Ukianza hata kwa mchezaji mmoja mmoja, golikipa wa Yanga ni tofauti na golikipa wa Azam, na wachezaji wa ndani wanaocheza wa Yanga ni tofauti na wachezaji wa Azam kwa ubora. Lakini huwezi jua, kwa sababu mwisho wa siku mpira unatakiwa ufanye maandalizi, uwe na timu iliyokuwa bora, lakini pia kuna bahati. Kwa hiyo Azam tunampa nafasi ya bahati kama akiweza kupata matokeo siku ya leo. Lakini kwenye swala la ubora na mbinu hakuna ambacho wanaweza sisi kutushinda. Si umenielewa? Kwa wao wanaweza kawa na malengo hayo, lakini pia na wenyewe wanatambua wanakuja kucheza na timu iliyokuwa kubwa. Timu iliyokuwa bora, timu ambayo wao sasa hivi ndio wameingia kwenye michuano ya kimataifa ya Champions League. Sisi tumetoka robo finali ambayo wao wasingeweza kufika. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu na niwashauri, tuko hapa Zanzibar. Kiasili Yanga imezaliwa hapa Zanzibar. Mzee wetu Karume ni si hapa ni nyumbani.
Nyumbani.
Wao Azam wanakuambia oh, tunapoenda Zanzibar sisi ndio tupo nyumbani. Lakini leo uwanja Yanga ndio inaenda kupiga full house hapa. Labda wapate mashabiki wale wachache wa mkopo waje kuwashangilia. Hilo wa mkopo, wana mashabiki wa mkopo.
Mashabiki wa nini?
Umeelewa? Labda wapate hao wachache. Lakini mimi naamini kwa namna ambavyo sisi tumejiandaa na timu tuliokuwa nayo, Azam leo hana pa kutokea.
Kuna kauli Alizungumza aliyekuwa nyota wenu Fiston Mayele kwamba ukicheza na Azam Yanga, Azam wanakamia sana. Pengine wewe unaamini katika ukamiaji wa Azam ndio unawaangushaga ama ubora wao?
Azam ni wacheza rafu. Unajua kuna kukamia na kucheza rafu. Azam ni wacheza rafu na wanalijua hilo, na nishamwambia mpaka zaka za kazi, timu yenu nyinyi ikija kucheza mpira wa kisasa na hata huko Champions League wakienda na hizo rafu wanazocheza zitawakosti. Mechi yetu sisi na wao ya mwisho rafu zilikuwa nyingi kuliko kitu kingine chochote.
Uliwaonya kumbe.
Tuliwaambia, sasa leo tunawaomba wasije kucheza rafu, waje kucheza mpira. Sisi tuwafundishe mpira wa miguu ni nini, kwa sababu mwisho wa siku hata hiyo nafasi ya pili walioshika ni sisi ndio tuliowasaidia wao. Umeelewa eh?
Mchango wenu upo.
Wao kazi yao ilikuwa ni kucheza rafu. Wametuchezea rafu sisi kwenye mechi ya mwisho wakatufunga, lakini wakachukua alama tatu, lakini walishindwa kujua huyu anayemchezea rafu leo ndiye atakaye kuja kuwasaidia wao kushika nafasi ya pili. Na tumefanya hivyo. Sasa sisi ni baba zao. Wao tunawachukulia kama wadogo zetu, kama watoto zetu, tunawalea kwenye ligi. Na ndio maana tumewasaidia wamepata nafasi ya pili baada ya sisi kumfunga Simba mechi mbili. Sababu Simba tungetoka naye sare mechi moja yoyote, saizi Simba angekuwa nafasi ya pili. Umeelewa eh? Ehe, lakini kwa sababu sasa sisi tumemfunga Simba ambaye yeye ndo alikuwa anashindana naye na yeye kashindwa kumfunga Simba. Kwa maana yake yeye Simba amemshindwa. Sisi ndo tumekuja kumsaidia kwamba tumemstopisha ili yeye aende nafasi ya pili. Kwa hiyo alichokuwa anakitaka kwa msimu huu, malengo yake yalikuwa kushika nafasi ya tatu, ameshika ya pili, maana yake yuko zaidi ya matarajio. Tayari wameshasherekea, tayari wamekwisha ridhika. Sasa watulie. Hii nafasi ya kuchukua ubingwa hii sio ya kwao. Wachukue ubingwa waende wapi wakati wao ubingwa wao washaupata kwenye nafasi ya pili.
Salamu zako kwa Feisal Salum Abdallah siku ya leo ni ipi Jimmy?
Feisal ni kwamba ataoga, atavaa vizuri, atapendeza, lakini haendi kwenye
Aende wapi?
sikukuu. Kwa hiyo maana yake ni kama tuliweza kumnyima kiatu, hata leo tuna uwezo wa kumzuia asifanye chochote.
Aende kwenye sikukuu. Ila akasema mkija bila gadi mtagaiwa kwa idadi.
Na wao wakija hivyo hivyo na sisi tutawapa bila idadi. Yaani kwamba yeye Feisal ni kinyago ambayo tumekichonga sisi, hakiwezi kututisha. Ni kijana wetu tunamjua vizuri. Si umenielewa eh? Amezaliwa huku, kwa huku, mama yake, familia yake yote tunaijua ni Yanga. Si umenielewa?
Kazi ya kumzuia Fei leo unamkabidhi nani?
Hatumzuii Fei, tunakwenda kuizuia Azam FC isiweze kupata ubingwa. Fei ni nani peke yake hawezi kucheza. Azam inacheza as a team. Fei peke yake yani sisi hatuendi kucheza na mchezaji mmoja mmoja, na kwenda kucheza na Azam FC. Azam ambayo mechi ya mwisho walitufunga. Azam ambayo harafu nyingi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo tuna kumbukumbu hizo. Ndio leo New Amaan watakiona cha mtemakuni. Leo tunakwenda kuwapelekea moto. Mpira ambao tulicheza kwenye robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, tunakwenda kuwaonesha Wazanzibari leo kwenye New Amaan Stadium. Kwa hiyo Wazanzibari waje wengi, wataona huo mziki. Watajua kwa nini Aziz Ki aliimbwa pale kwenye uwanja ule wa Mamelodi Sundowns. Watajua kwa nini Masandawana walimuimba Aziz Ki. Leo wataona shughuli. Wataona kwa nini Aziz Ki amebeba kiatu cha ligi.
Sawa bwana, shukrani Jimmy.
Haya, asante.